Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Kajala Masanja kuwa ameandika kwamba yeye yupo tayari kubadilisha hata kabila, sio tu dini kumfuata Harmonize, bali yupo tayari kubadilisha hata kabila lake kwa jinsi ambavyo amempenda Harmonize. Kwa hiyo anasema haoni wala sikii kelele zote ambazo watu wanampigia. Yeye anachokijua ni kwamba anampenda sana Harmonize, anampenda mno Harmonize. Kwa hiyo anasema yupo tayari kubadilisha hata kabila lake kutoka kwenye Usukuma kwenda Umakondeni na kuwa Makonde. Kwa hiyo anasema si tu dini, siku moja ataibadilisha, lakini hata kabila lake lisipoangalia litabadilishwa. Huyu akaja akasema kwamba huyu bibi anamchuna Harmonize mpaka akili itamkaa sawa. Yakaja akasema nawe tafuta wa kuchunwa, nawe tafuta wa kumchuna, otherwise utateseka sana kila unapoona, kila unapowaona. Maana Konde kafa kaoza kwa Kajala Masanja, amekubali kuchunwa, ndo maana kaanza kwa kumnunulia Range Rover mbili. Mwingine akaja akasema kwamba mkifunga ndoa na ukabeba mimba nitaamini kama kweli unampenda, ila hivi hivi hapana. Kuna siku Makonde atalia kilio cha Kinyiramba. Kwamba one day Makonde ipo siku atalia kilio cha Kinyiramba. Mwingine akaja sema mbona nimecheka kwa nguvu sana ise, nyie mnisaidie kuomba mapenzi msamaha, maana kwa hili ni kama mimi ni yatima wa mapenzi. Mwingine akaja akasema kwamba nawapa mwaka mmoja tu, wakiuvuka mniite mbwa, nimekaa hapo. Mwingine akaja akasema kwamba nyie waiteni majirani waje waone huku, tunabadilisha mpaka na kabila. Kwa sababu kwamba mimi wangu ata haya bwana. Huyu mwingine akaja pia akasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, apumzike kwa amani. Mwingine akaja akasema kwamba utajua mwenyewe ukiachwa utakuja kulia hapa hapa Insta. Mwingine akaja akasema dada zangu ongeeni na dada Kajala tafadhali. Mwingine akaja akasema kwenye kila mafanikio ya mwanaume kuna juhudi, nidhamu na dua njema na baraka kutoka kwa wazazi na watu wema, ila kwenye kila kufeli kwa mwanaume kuna tamaa hasi na mwanamke mwenye tamaa hasi pia. Kwamba lakini pia kwenye kufeli kwa mwanaume kuna tamaa hasi na mwanamke mwenye tamaa hasi pia. Mwingine akaja akasema wote wanga nyie mnawaza watu washuke tu, mi naona huyo ndo maji hapo yanatia rutuba mafanikio. Mwingine akaja pia akasema kwamba Mungu awasaidie na wapenda sana hawa watu, wawe mfano wa wasanii wenzao kuishi vizuri na kupendana katika uhusiano wa kimapenzi. Hapa mwingine akaja akasema namuunga mkono aise, mi sasa hivi nipo kwenye harakati za kubadilisha kabila langu. Mwingine akaja akasema mi hapo atamalizwa yeye, hapo atamalizwa yeye cause Harmonize ana baharisa anatia vibunda balaa range zote mbili. Mwingine akaja akasema Wasukuma tumesalitiwa jamani, kwa sababu kwamba watu wanaumia kweli. Umenasa kwa Roja mjomba Nchumali. Mwingine akaja akasema unampendea Mandinga, afilisike ukiwa naye mniite mbwa, niko pale nimekaa Tabata. Mwingine pia akaja akasema anasema niulizeni mimi jamani, kabila sijui huwa wanatutukana. Anasema niulizeni mimi jamani, na hili kabila sijui huwa wanatutukana.
Okay, anasema niulizeni mimi jamani, na hili kabila sijui huwa wanatutaka nini, Wasukuma wakiingia kwenye mapenzi kwisha habari yao. Mie mwenyewe nishakuwa Makonde siku nyingi mno. Okay. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba eti kasema nini Kajala Masanja eti atabadilisha dini eti. Anasema na si mimi nilidhani yeye kwamba na si mimi nilidhani yeye ni mtu wa maombi kiukweli kweli. Jamani, kubadilisha dini tena wacha bwana. Kajala Masanja utakuja choka utembee na magoti mpaka mpingunie. Sijui maana gani. Mwingine akaja akasema hii kapo ni tamu sana Tanzania nzima, imefunika hadi chaijaba domo, anaweweseka na bad face kina Zuchu. Aisee, watu wana matusi bwana. Tunasoma comment yake mpaka unashindwa nini cha kuchangia, unaanza kujilaumu why hii comment nimesoma. Kuta mtu amemnanga kweli kweli mwenzake mpaka huruma. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba uongo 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 huo, njaa mbaya sana hivi, Biko bado ipo kweli? Mwingine akaja kwa sababu Kajala Masanja alikuwa ni barozi wa Biko, au sio? Kuwa anagawa mkwanja yeye pamoja na Poki na Mpoki. Mwingine akaja akasema uongo bwana, Kajala yupo kimaslahi nyie amjui tu, akimpeleka atakipeleka kimakonde kile na ufupi ule. Lakini alikuwa anamaanisha kwamba labda atakipeleka wapi kimakonde kile na ufupi ule. Mwingine pia akaja akasema kwamba pumbavu kweli yani, pumbavu kweli yani. Huyu hapo mwingine akaja akasema ni sawa umpende sana Harmonize kwa sababu kwanza hata wewe ushazeeka. Nani atakupenda tena? Haya bwana, kwa comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.